Vipi mtu wa kazi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eh, shosho.
Hapa bwana, nimepita mitaa kati hapo jana. Kwa unapajua hapa napokaa kwa hivi kati hapa. Nimepita hapa nimekuta kuna dada mmoja ambaye kila siku nakwambiaga bwana, dada yule mzuri. Dada yupo fresh kweli yani. Na kweli nikimwona si nilikuwa nakwambiaga hapa bwana, anaamka mwenyewe anafanya mambo yake. Lakini nimekuta anaumbuliwa hapa. Sasa nikabidi nisimame niulize, kumuuliza inakuwaje pale kuna watu umati umejaa wanawake, kuna mabradha kama watoto wanne. Nikajaribu kuuliza, naambiwa kwamba kausha damu, wanamtolea vitu vyake vya ndani. Dada naumbuka analia.
Oya, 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 vipi?
Nakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida shwari.
Naona mpo wazee.
Kama kawaida.
Sure, sure.
Eh,
Mambo anaenda vipi?
Umeona bwana?
nashukuru Mungu.
Fresh au sio?
Fresh kabisa.
Umeona bwana? Anaumbuliwa, anatolewa vitu vyote vya ndani.
Lakini kwa mtazamo kwa haraka haraka ukitazama, si wao wenyewe ndio waliotaka.
Lakini sasa
Unajua ule mkopo haukufuati nyumbani kwako.
Ndio.
Ule mkopo kwa mimi ninavyojua, wewe ndio unaofuata.
Ndio, exactly.
Ila sasa kipengele chake kinavyokuwa, ulipaji ni wa kila siku. Kama unajua una tatizo, kwa sababu gani wewe unaenda? Na mikopo iko design mingi. Kwa hiyo ukikuta paka amefikia hatua huyo katolewa vitu vyake nje, marejesho imekuwa shida.
Ndio.
Kiukweli inaumiza kwa sababu inafikia hatua mtu mwingine akikosa marejesho anaenda kulala na mwanaume wa mtu ili apate fedha.
Kwa saponsi.
Yeye ndo anakuja kwetu sasa, sisi wengine ambao tuna hela zetu sasa. Umeona eh?
Kwa hiyo brother, mzee, ngoja kwanza.
Mm? Ah, wanakuja wanakuja.
Issue ya mkopo kwako imekuwa
Ah,
kwa hiyo mzee wanakuja kwako.
opportunity blaza, kila jambo lolote linalotokea kuna fursa blaza. Akina sisi ambao unakuta labda ni masingle boy eh, afu wamekuja dada hawaelewi, au unakuta mume wake ndo ashakimbia sasa, si unajua amekuja kwako sasa, si unajua blaza, hizo ndo fursa zenyewe eh?
Niko natafuta mtu ambaye sponsor ambaye na sponsor watu, kumbe nimekutana naye hapa bwana.
Ah, washakuja sana kwa kweli, washakuja sana, japo kuna wengine unawasponsor lakini baadaye wamechimba wamekimbia, lakini wapo ambao kwa kweli unawasupport nao wanaonyesha ule ukarimu baada ya kuwa sponsor na mkopo, wanaonyesha ukarimu, hawana baya dada zetu, hawana baya.
Wengine wapo wanaofanya hivyo, lakini kwa mimi binafsi sijaweza, ndio maana hata mkopo ukaja ukanishinda.
Yaani ukizungumzia hali halisi ya mikopo ni hali halisi ambayo wanawake wengi wanasaliti ndoa zao kwa sababu ya mikopo.
Ndio. Ndio. Ndio, kwa sababu hata yule dada ukimwona bwana, mimi kwa sikutegemea rafiki yangu. Kwa jinsi ambavyo kila ninapokutana naye na kumheshimu. Na jinsi ambavyo ai bwana, mimi sikutegemea kama ingekuwa yale. Yaani wanabeba mpaka na mabegi yenyewe ya nguo. Alafu wenzake huku madada wengine wanachekelea. Do. Yaani ameumbuliwa. Yaani kama ndio hivi. Hapana, kusema kweli.
Si fedhea hiyo?
Hiyo fedhea.
Kiukweli mimi mwenyewe nimekuta hii mada juu juu, lakini jambo mwenyewe linanisikitisha sana.
Hiyo ni fedhea.
Utu unatoweka.
Ndio.
Umeona eh?
Yeah.
Alafu kama mwanamke anakopa mume ajui. Umeona eh? Mwisho wa siku unakuja kama hiyo uliongea ndugu yangu. Unakuja kuchukuliwa vitu hapo mwanaume anakuwa haelewi.
Ndio.
Umeona, mwisho wa siku mwanaume anaweza akachukua na mwanamke
Maybe anarudi nyumbani sasa usiku mumewe na kuwaje pale.
Yaani ndivyo inapokuwa.
Wakati unachukua mkopo mume wako anajua?
Mume wangu hajui kwa kweli, sikumfahamisha.
Hajui. Alafu mwisho wa siku watu wakuja kuchukua vitu inakuwa shida nyingine.
Na kwa shida nyingine tena, ndio hapo pengine mwanamume mwingine ukimkuta haelewi, ndo anapokufukuza na mwenyewe, nenda kwenu bwana, kapumzike.
Sasa utakuta kuna mwanamke mwingine anakopa lakini mwanaume anajua,
Namshauri mke wake akope mazingira fulani aeleweki nyumbani, apate hela mfano afanye biashara na nini. Sawa, mwanamke anaingia mkopo, anaenda anakopa, mwanaume analipa mdogo mdogo. Deni likiwa kubwa, mwanaume anatembea.
na mwanaume huenda akawa amemshawishi kwenda kufanyaje, kukopa, ila sasa kwenye kurejesha hata mwanaume naye akafeli vile vile.
Kwenda kukopa. Ndio vipengele vinavyoanzia.
Sasa iko kipengele akija kufeli tayari, ina maana na ule mwanamke kafanyaje, kafeli katika swala zima la kulipa.
Kweli. Ndio.
Kama ukiona mpaka mtu amekuja kukuomba wewe pesa umsaidie kulipa deni, maana yake inawezekana mume wake ameshindwa kufanyaje, kushindwa kumsapoti, au labda mume wake alikopa akakimbia, labda mke kakopa kwa niaba ya mume wake akakimbia. Sasa mke kama mume wake kakimbia, naye hana chanzo kingine cha kuingiza fedha, si ndio anakuja kwa masponsa hapa sasa.
Na masponsa tuna sponsor. Tukisha sponsor tunauliza itarudi lini. Kuna muda wanashindwa kurudisha, ndio fursa sasa zinapotokea hapo. Wadhamini wa marejesho yani hatari, wako wengi, hata banda wako wengi wadhamini.
Mimi kama afisa mkopo, unakuja ofisini kwangu kwa unahitaji mkopo, nakupa fomu. Ile fomu ambayo unaambataniza na nyaraka za mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa ili kuweza kupata mkopo kwangu. Na baada ya kukupa fomu yangu, kuna vidhibiti ambavyo kwenye fomu ambavyo utakavyoandika wewe.
Kama nini na nini, kidhibiti gani?
Kama mkopo, it means kama unaweka kitu bond, endapo utakaposhindwa kulipa mkopo wangu, basi mimi naweza kukudhibiti kipopote, na ndio maana nataka sheria mpaka upite kwenye serikali ya mtaa. It means fomu yangu inajieleza kila kitu, kwamba utashindwa kulipa mkopo, kuna vitu ambavyo utakavyovieleza kwenye fomu yangu.
Vitu hivyo ni vipi na vipi labda?
Nitakuja nyumbani kwako, utakagua vitu ambavyo vitakazothibitishia na mkopo ambao unautaka vinakidhi. Uwezo ukataka mkopo wa 300,000 wakati wewe ndani hata sofa una TV, unalala chini. Siwezi kukupa mkopo kama kwa sababu vigezo vinakuwa vikidhi. Kuna vigezo ambavyo vinakidhi mpaka mimi nakupatia mkopo.
Kwa mimi yani ninavyofikiria, kwanza yani ningependa serikali au hizi taasisi ndogo ndogo hizi za kama wanajiita kausha damu.
Nitakuja nayo. Si nimekwambia ndo niko na nani?
Umeona kausha damu hao? Mimi nafikiri usingepewa leseni. Kwa sababu nini? Nilichokichunguza,
Kivipi sasa unasema sipewi leseni?
kwa sababu utakuta tunajua hizi taasisi kubwa kama vile leo tuchukulie hizi tunaita nani Baki, umeona ni taasisi kubwa, umeona imepewa leseni. Sasa kuna mtu kama mimi naanzisha, kama lile ni kundi la watu nyumbani ambao wanajiita kausha damu, kila siku apeleke hela kila siku.
Alafu kausha damu hilo ni jina la watu wa mtaani. Lakini wale wana jina lao. Wana jina lao la taasisi ambalo ndo wamesajilia, hawawezi kwenda kusajili kwa neno la kausha damu.
Okay.
Yaani neno la kausha damu limezalika kulingana na ule ufuatiliaji wao wa fedha kwenye mitaa.
Okay.
Na ndio maana unaona kuna wale ambao wana vigari hivi vya EST, hatuwataji jina.
Kwamba ndio
Wale nao wako katika mkumbo wa kausha damu ambao watu wakiwaona wale kigari wakikiona mbio.
watu wanakimbia.
Wale kausha damu wanakimbia.
Bwana nishaonaga tena kule pale ninapokaa mimi nyumba nyuma kuna kigari kinakuja kinapaka, unakuja saa 2 usiku. Ile nyumba watu wote wanapurunyuka.
Sasa hivi wamegundua kwamba asilimia watu wengi wanakimbia wanarudi majumbani usiku. Kwa hiyo na wao sasa hivi wanakuja usiku.
Unakuja usiku.
Alafu kausha damu imetokana na nini? Kausha damu kwa kufuatilia mimi jinsi nilivyofuatilia, kausha damu imetokana na hii mikopo ya wanachuo inayoitwa boom. Wanachuo akishapewa mikopo nao wanaingia mtaani wanakopesha. Unalijua hilo? Sasa wale wanachuo walikuwa wao hawana usafiri wa aina yoyote, door to door wanakufuata wao wenyewe, ndio ikazalika hii kausha damu.
Wewe hiyo kausha damu.
Na kuna kiwango gani mnaanzia labda katika mikopo yenu? Kwanza mnaanzia na kiwango gani?
Inategemea, kuna mkopo design mbili. Kuna mkopo ambao sasa hivi wenyewe wanasema kausha damu, ambao mimi nakupa wewe 100,000, lakini kwenye 100,000 wewe kila siku unatakiwa ulipe 4,000 kwa siku ndani ya mwezi mmoja.
Una mikopo mingapi wewe?
Mimi nina mikopo ya wiki miwili na mikopo ya kila siku miwili.
Na kwa wiki ukijumlisha ile kwa wiki unapata shilingi ngapi? Unarudisha shilingi ngapi?
Kuna mmoja nalipa 110,000.
Mmoja. Ehe, mwingine
Kwa wiki. Mwingine analipa 35,000
Kwa hapo 145,000.
Ya wiki. Ya kila siku mwingine analipa 8,000, mwingine analipa 10,500.
Unaweza.
Hizi taasisi kubwa ukienda kukopa ndo unakuta wana ofisi, wana sehemu yao tofauti na mfumo wa wanachuo au kausha damu.
Kukopa kwa yule ndio ndio ndio.
Mfumo huo wanakwambia we labda una mama yako pale nyumbani, haiondoki hiyo.
Umeshika bega.
Huyu bwana huyu.
Yaani unaweza ukakuta labda kuna mama mjumbe pale anafahamika, watu wengi wanakuja nyumbani kwake, wale ndo wanamfuata mama.
Ndio ndio
Unaweza ukatengeneza kikundi si chini cha watu 20, si tunaleta hela.
ndio.
Yule mama kweli anaitisha nzie na yeye ndo anakuwa mwenyekiti.
Baada hapo wale wanashusha mpunga.
Ndio.
Wakishusha mpunga ndio ufuatiliaji unaanza. Tofauti na wale ambao ofisi yao imeandikwa kabisa ofisi ya mikopo, unaenda mwenyewe kwa hiari yako, na vitu hata vikichukuliwa vinapelekwa pale.
Unaenda Vinapelekwa pale. Na ndio hata mimi nilivyoona pale, yani pale wana jamaa wanachukua vile vitu, ina maana wanapeleka ofisini.
Sasa vile vitu wanachukua wanaenda kuuza kulingana wafidie ile deni ambalo lilokuwepo. Wakati wewe sasa kwenye maisha yako unaanza alifu kwa kijiti.
Na endapo mtu anapokosa kule kupata marejesho kwa siku, mnafanya utaratibu gani?
Kwa siku moja binadamu huwezi ukachukua uamuzi moja kwa moja. Kwa siku moja haiwezekani, kwa sababu kila binadamu tunajua kuna kupata na kukosa. Hata kama fomu yangu imesema kwamba ukikosa ndani ya siku moja siku mbili, basi mimi siwezi kuchukulia hatua kwa siku hizo, kwa sababu wewe ni binadamu. Lakini ikifika mpaka wiki, basi nitakufuata kwako, nitakufilisi kwa sababu umeandikisha dhamana zako pale. Bwana, nina sofa, nina TV, nitakuja kwako, nitachukua hata sabufa, nitachukua hata TV, imradi ikizi mahitaji yangu ambayo, yani ikizi mkopo wangu ambao nilokupa wewe.
Ukopaji wanawake zetu wanaokopa. Unakuta mtu anakopa 1,200,000 akwenda kufunga msingi wa maandazi ya shilingi 10,000. Hivi hii imekaaje?
Hiyo inakuja kulingana na akili mbovu za watu. Labda tuseme hivyo. Ndio watatuelewa kulingana na akili mbovu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu wewe
Utakuta mwingine anakopa kwa sababu ya shughuli.
Ndio.
Mwingine anakopa kwa sababu ya matatizo.
Ndio.
Lakini yupo mwingine ambaye anakopa kwa sababu ajikimu kufanya biashara.
Biashara, ndio.
Ila hajajua anafanya biashara gani. Na hela anaenda kuikopa ni nyingi. Kwa sababu laiti kama kuna yale mafunzo au masemina ya wajasiriamali hawahudhurii watu wengi.
Ndio.
Kumbe yale yana umuhimu, ambapo unaenda unakopa fedha lakini unatakiwa ujue unaitumia kwenye misingi gani. Hasa mtu huwezi kwenda kuchukua 1,500,000 ukafanya biashara ya maandazi kama ulivyosema au ya vitumbua, kwa sababu biashara ya vitumbua msingi wake ni shilingi 50,000.
Ndio.
Hiyo 1,500,000 yote wewe ni ya nini? Ndio yale mtu anachukua 1,500,000 kama alikuwa hana TV inchi 32 anaenda kununua na kingamuzi chake, Alafu anawekea toto zake waangalie, yeye anasema sio shida zangu kabisa hizi.
Na kingamuzi chake sawa, ndio.
Mimi nishavuka hela ninayo. Ba unamkuta birthday anafanya shughuli, anaandaa, ana shoga yake, anampelekea bonge la zawadi, anatafuta sifa, anatamba,
anavimba mtaa mzima
kwa sababu ya mikopo. Alafu akili zake zinawekeza katika yale maandazi yatoke sana. Sasa Mungu naye ana makusudi yake, maandazi hayawezi kutoka kila siku.
Ndio.
Hao wafanyabiashara wakubwa wenyewe bidhaa zao sio kama zinatoka kila siku, siwezi zikatoka kila siku.
Kutoka kila siku.
Kwa hiyo yeye mwisho wa siku anafeli. Sasa ndo vitu vinachukuliwa, kwa sababu haiwezekani wewe maandazi msingi wa shilingi 10,000 uje kurudisha 1,000,000 na laki ngapi, labda na laki nane, kwa sababu ukichukua 1,500,000 lazima utarudisha 1,800,000 au 2,000,000. Sasa 2,000,000 kwa maandazi, ndo huyo anakimbia anaacha watoto, anakimbia anaacha familia, na anaacha watoto kwa sababu anasoma eneo husika.
Ndio.
Ndio maana unakuta anakimbia anaacha watoto. Kwa hiyo mume analikava ile nafasi kwa masikitiko, yeye yuko kijijini huko kakimbia mkopo, na yeye anahesabu miezi kwamba nikikaa miezi 6 kule watu wamesahau. Sasa uwakute watu wasahau kweli, ukiwakuta watu hawajasahau
shida hiyo.
Ameacha ndala. Kuacha ndala ni kwamba mdada amekopa, amefanya marejesho, lakini amefanyaje? Ameshindwa kumalizia marejesho. Kwa hiyo anakimbia. Kukimbia huku Uswahilini unaita kuacha ndala. Kumbe yule mdada akikimbia, inabidi wale waliobaki kwenye kikundi waanze kufanyaje? Kumchangia. Na ndio maana basi inawezekana aliokimbia anapata taarifa, bwana, mkopo wako tushaumaliza, kwa anarudi.
Nilikuwa narejesha bila wasiwasi. Lakini katikati nikapata changamoto ndio ikanishinda.
Kwa sasa hivi unarejesha vipi? Unarejesha au una yani kuna mtu ana sponsor au wewe mwenyewe tu una biashara zako?
Hapana, baada ya kuwa na matatizo, changamoto zilinipata, nikawa mengine nimelipiwa, kwa nimebakia na mkopo mmoja tu.
Bwana sponsor, Unapogundua kwamba wewe ni mke wa mtu unamfahamu na unamsaidia vipi sasa?
Naam. Mke wa mtu unamfahamu kama mke wa mtu mume wake kashindwa kumsaidia, hapo kuna mke wa mtu, hiyo ndo jina hiyo. Manake kama mumeo ameshindwa kukusaidia unanifuata sponsor, manake wewe tayari ushafeli kwenye ndoa.
Kujiongeza kwingine kupo, lakini sasa unaeleza vipi mzee wangu hapa?
Sababu napata nimeongea na baadhi ya watu wananiambia kwamba kuna masponsa ambao wanawasponsor endapo wanapata rejesho. Naye je, ni mmoja wapo? Kwa sababu wewe ni mtu wewe ni afisa mikopo.
Hapana, kwa sababu ukiendekeza sana mambo hayo basi amini wewe utakula shoti tu. Yaani ukiendekeza vitu kama hivyo lazima utakula shoti.
Biashara yoyote ukileta mapenzi ni vitu viwili tofauti. Yaani unachokiongelea ni mapenzi. Ipo kweli inatokea, lakini kwamba sio moja kwa moja eti wewe uende eti kila mwanamke anayekuja basi utake hivyo anavyotaka yeye. Hapana, utoboi mzee.
Lakini hayo mambo yapo.
Yapo, yapo, 70% yapo.
Kwa sasa wewe unakaa unasema hii sasa
Wale sababu si 20, si 20, marejesho ya 20, wanacheza mule mule, wao wengine wanacheza mule mule kwenye 20.
Wewe unazitafuta 20 zako ngapi pale? Kwa siku au kwa siku wangapi wanakuja kukufuata?
So mimi naona wanaelekeza mimi.
Au ndugu yangu hapa. Ndugu yangu hebu ndugu yangu kwa siku anakufuata watu wangapi?
Na mimi sisemi uongo, yani kwa sababu kiasi kwamba sasa hivi mimi sio mkopaji, lakini unakuta kwa wiki unajua kabisa, oya, Jumatatu kuna kikundi fulani, Jumanne kikundi fulani, Jumatano kikundi fulani, na unajua kabisa watu watakaokuja. Kwa kuanzia Jumapili unakuwa umejipanga na mpunga wako, sponsor umekaa vizuri, unajiachia.
Mabenki si yapo na yanakopesha kwa riba nafuu.
Mfumo wa mabenki tofauti na mfumo huu wa ukopeshaji.
Mfumo huu ambao vikundi.
Ukipiga hesabu wakopaji wengi ni wapangaji, sio wenye nyumba. Wakopaji asilimia wengi ni wapangaji, sio wenye nyumba, kwa sababu mpangaji dhamana yake ya kwanza ni anaonyesha vitu vya ndani kwake, aonyeshi chumba, anaonyesha vitu vya ndani kwake, na kitu kinachopigiwa hesabu cha kwanza kabisa ni godoro, cha pili kabati likiwa la maana, cha tatu kitanda chako, umenielewa?
Wengi ni wapangaji, sio wenye nyumba. Ndani aonyeshi vitu vya ndani kwake.
Cha nne ndo wanaangalia kama una TV ya maana, maana kuna mwingine anaenda kukopa ana TV ya chogo, lakini godoro analo, godoro la maana au kitanda cha maana au ana kabati la maana.
Ndio cha maana
Wiki ya kwanza umeshindwa, umekutana marejesho wiki ya pili, uje wiki ya tatu nakuja kukufilisi. Yaani nitakufilisi. Nitachukua kitu ambacho kinaendana na mkopo wangu. Kama marejesho matatu, napiga pesa 27 mara tatu, flat ile inanitosha. Nakaa nayo. Na mpaka nafikia hatua ya kufilisi, lazima uende na uongozi wa serikali. Mjumbe bwana, mtu fulani kakopa kwangu, fomu zake hizi hapa. Lakini tulipokubaliana kifikisha marejesho kadhaa hajarudisha, mimi naenda kumfilisi. Kwa hiyo mjumbe mimi ndo ananisupport mimi.
Unaweza ukawa huna elimu ya biashara lakini ukawa una maarifa ya kufanya biashara, kwa sababu kuna watu wengine wapo wafanyabiashara wakubwa tu hawajasomea iko kitu, lakini wana yale maarifa ya biashara, anajua akiba anawekezaje, faida yake anapataje, mzigo anazungushaje, na familia analichoje.
ukitoka hapa unaweza, yeah, exactly. Ndio unaje,
Kwa sababu wewe jiulize, mangi wa dukani anafanya biashara ya duka, amepanga frame ile, amepanga kwake, ana familia, watoto wanaenda shule, na hana sehemu nyingine zaidi ya lile duka.
Ya lile duka.
Yule anawezaje? Na akikwambia faida ambayo akikusanya kusanya katika lile duka, wewe huwezi kufanya hiyo biashara,
Yeah.
kwa sababu yeye sabuni ile ya kuogea kule duka la jumla, sabuni akinunua, wewe akija kukuuzia shilingi 600, faida yake ni shilingi 100.
Una biashara yote unayofanya?
Na biashara
Biashara ambayo inalipa huo mkopo, si ndio?
Kwa sasa hivi ndio biashara nilikuwa nayo, ndio hiyo nalipa mkopo sasa hivi.
Sio shida zao wengine, yani kwenda kuchukua mkopo hawana malengo.
Yoyote ni wanakopa bila malengo.
Kuna mtu mwingine anakopa alafu pakulala hana. Kwa mfano mimi nilijionea shughuli moja, dada kaenda kukopa, kamnunulia mwenzie full seti vandani, kaenda kumtunza, yeye hana.
Changamoto kubwa ambayo iliyopo, 80% ya watoto wa kike hawashirikishi wanaume zao au waume zao kuhusiana na swala hili la mkopo. Unajua kitu ukimshirikisha mwenza wako siku zote, hata kwenye ndoa ukimshirikisha mke wako kila kitu, basi ujue utafanikiwa. Kwa hiyo wale wanaficha.
Fursa za mikopo ni nzuri, lakini dada zetu wanatakiwa waziangalie, sio tu unaenda kukopa kwa sababu pesa zipo. Mwanamke mmoja unakuta amekopa sehemu tofauti tofauti. Sasa ili arudishe, ili mambo yaende sawa, ili asidaiwe, asipate aibu, ndo hayo inapotokea sababu mambo ya kumsponsor sasa. Sasa ukiwa mtu wa fursa sasa, kama akina Sia sasa unatafuta fursa sasa, ndo hapo mnafursiana alivyosema blaza.
Mimi nawaambia wenzangu, wanawake wenzangu, mikopo kweli ipo na mikopo tunataka tukopa, lakini naomba tu wanawake wenzangu tupunguze mikopo, yaani ubaki na mkopo hata mmoja at least, na kutokana na biashara yako unafanya, unajua hii itakidhi rejesho langu ambayo nitaweza kulipa kwenye huo mkopo mmoja.
Sasa nini kifanyike hapo ndugu zangu ili Uswahilini haya mambo yaondokane? Hivi kuna itawezekana kweli?
Alafu sasa uwezekana kuisha lipo, liliwezekanaje kuanza likakosa kuisha?
Kuisha.
Hiyo itatumia muda mrefu sana.
Wasishirikishe serikali. Kitu unachokifanya wewe mwenyewe kwa binafsi yako na hiari yako, unailaumu vipi serikali waikataze? Hapana, waache wao wenyewe kuenda. Bwana, hiki kitu kwangu mimi nakiona hakifai, hebu ngoja niachane nacho niangalie upande wa pili.
Hakifai. Niachane nacho.
Wewe ukiachana na hicho kitu ukiangalia upande wa pili unafikiri kuna nini?
Hamna tena.
Si hakutatokea madhara aina yoyote, hakuna mtu
Kausha damu wote wataona tena biashara imekuwa ngumu.
Nani kashikiwa panga, wataona biashara imekuwa ngumu, wanabaki na hela zao.
Umeona, nani Anabaki na hela zake.
Lakini wao wenyewe wanaenda, wao kama wakiwa wanaenda, ina maana hilo jambo linaendelea.
Na wenyewe wanaenda. Ile aibu wewe dada kabisa, mtu unaheshimiana nao bana, mwenyewe unapenda maisha yako kujipeleka nini, kaamka asubuhi, hapo mwisho wa siku unamkuta anadhaulishwa kama vile pa barabarani mbele za
Mzee analinga nini, kajipodoa sana, anapendeza, anarukia kumbe za mkopo.
Hela za mkopo, hela za mkopo, nyodo tu.
Hela za mkopo, Nyodo tu zile.
Haina
Barida damu yangu, barida damu yangu.
Bwana poa, hamna noma.
Ai bwana.